Na kama nilivyokueleza, msanii wetu K.O is in the building. K.O, good morning bro.
Good morning bro.
Uko salama?
Niko fresh bana.
Umefika late sana K.O bana. Mambo gani sasa K.O bwana?
Unajua Nairobi mazee ina vichochoro mingi bro. Yaani nimejaribu kama mara 4.
Eh,
Ah.
Nikashuka gari ambayo nilikuwa nimepanda, nikapanda nduthi.
eh, ndio.
Eh.
Nikaja tukapotea sijui kidaraja, tukashuka tukafanya hivi.
Eh.
Eh.
Hey!
Eh.
Lakini
Takusema kwa Gates Mgenge. Mwambie bwana, mbona msanii wetu anaanza hizi bana?
hey, huyo amenisemea vibaya sana. Hadi nimemwomba msamaha, lakini pia sikupenda kwangu yani.
Amekusomea eh?
Sana sana.
Yeah, lakini ndio hivyo yani.
Masaibu yanatokea kwa kila mtu.
Otherwise kabisa masaibu ya utokea. Otherwise uko sawa K.O.
Mimi niko fresh kabisa yani.
I know you have a new album out, Jimbi Village.
Yeah, Jimbi Village album.
Mbona kama kuita Jimbi Village by the way?
Okay, kwa sababu album nimetarget watu wangu kule mitaani kabisa yani. Wale mashabiki wangu wa kwanza ambao walinipokelea, so hao ndo nimeongea nao. Alafu after wao basi niwaonyeshe safari inaenda wapi.
Yeah.
Yeah.
Kuna ngoma moja hapo inaitwa Maokoto. Najua ndugu yangu akisikiza ataipenda sana hiyo. Shuga, umesikia Maokoto? Kuna ngoma inaitwa Maokoto.
Maokoto.
Yeah, anasema si ulisema niagize nikikusubiri ukija utalipa.
Ehe.
Sasa mbona uulize maswali mengi paka waiter anateta.
Ehe.
Ufuoni nimebarize katoto pisikali kale kanapita. Ati kidogo nikatongoze kanauliza ni pesa ngapi utanipa.
Eh.
Ayawe mi bado najichanga, uwe kazi ni kuposti posti na vifilta kutupanga.
Eh. Eh.
Asalale maokoto.
Eh.
Amazing.
Bwana, anaitwa K.O kutoka 001.
Yeah. Yes.
Wale ambao labda ndio wanashangaa wanamsikia labda mara ya kwanza, ni kijana ambaye ametokea kule, ilikuwa ni music label ile ama ilikuwa ni nini?
Yeah.
001 Music.
001 Music. Yeah, ilikuwa music label. So unajua 001 Music ni kama umbrella. Alafu sasa ndani ya 001 Music kuna Above the Rim Production.
Yes.
Okay.
Sasa mimi ni msanii ambaye niko Above the Rim Production signed pale.
Sure.
Yeah, and kina Gates Magenge, yeah, hao sasa.
Susumila hao ndio magodfather wamekushikilia pale.
Susumila. Yeah.
Kwa wale ambao wamfahamu, hii ngoma haiko kwenye hii album by the way.
Ah, hii iko kwa album.
Hii ilikuwa before na Femi Uno.
Ilikuwa before hii.
Femi Uno mlituana wapi?
Yeah. Okay, wajua Femi pia yani ni mtu ambaye ananikubali sana. Kwa hiyo mi kuna kipindi niko Kampala huko mtaani, naona bana Femi One amenipost Instagram. Anasema ile video ile niko shimo pale naimba. Akasema I saw this on TV nini. So nika screenshot nikamtumia Gates. Nikamwambia kaka cheki mambo huku. Gates akasema I'll follow up fresh. So baadaye tena kuja kutoa bado Kinkaka ile kunimind kusema ya nitafuta nini. Gates akatumia advantage sasa kumapproach Femi One. Ndio hivyo tukamtumia chora akaeka verse.
Na ikaenda
Mzuko kasonga.
Yeah.
kali sana by the way. Hata album nimepata opportunity ya kuisikiza the whole of it actually.
Nashukuru sana. Yeah.
Amazing, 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 amazing. Alafu unaweza kuona growth actually kwa hii album yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mahali ulianza mpaka mahali ambapo inaendelea yani you can see the growth yani.
Yeah.
Congratulations K.O, that is the name.
Thank you sana. Thank you sana.
So tumesema album inaitwa Jimbi Village.
Jimbe Village. Yeah.
Aha. Na iko na ngoma ngapi?
Ngoma ni 12, 10 alafu na bonus track 2. So kwenye hizi ngoma nimezingatia maudhui tofauti tofauti pale. Ya kama kawa unajua lazima kuna ngoma za wazee, alafu kuna ngoma za vijana, ama piano pia nimeweka nini.
Yeah.
Yaani pale nimeweka flavor zote. Kwa sababu mimi najua yani nina wanangu wengi ambao wanasikiza mangoma kitofauti alafu wanapenda creativity.
Yeah.
So yani mimi pale nimezingatia vitu vingi no.
Tunaipata wapi album? Where do we get this album K.O?
Album iko pale Boomplay at K.O Kenya. Ukiandika tu K.O Kenya inakuja pale Jimbi Village album.
Okay.
Unaisikiza.
K.O Kenya.
Yeah.
Boomplay pale. Una stream yote, ngoma nasema 10 na ngapi?
Boomplay pa. Yeah. 12
12 zipo ndani.
Yeah.
kabisa.
By the way, unajua sisi tunatoka down pia, kwa hivyo tunaelewa mambo mengine kidogo.
Au sio?
Jimbi. Jimbi neno la Kiswahili ama pia la Kimijikenda kumaanisha cock.
Yeah.
Yaani jogoo, sio
Yeah.
Jogoo.
Yeah.
cock, wacha niseme na
Umeenda mbali sana.
Halo, halo, halo,
So
Umeenda mbali sana.
halo.
it's a cock village. Jimbi ni wewe sasa.
Yeah.
Mimi ni Jimbi.
Wewe ni Jimbi, yani it's your nickname, unajiita Jimbi.
Yeah.
Mi Jimbi.
Yeah.
Kwanza kuna ngoma fulani ulipiga alafu mwisho ukapiga Jimbi. Jimbi iliniua. Hiyo ilinimaliza sana.
Yeah. So Jimbi tunasema
Kabisa.
Ni jogoo.
ni jogoo.
Yeah.
Yeah, ni jogoo.
Yeah.
Tanzania wako na Simba, si tuko na jogoo.
Si kuna jogoo.
Kabisa.
Wika basi bana.
Jimbi linawika popote.
Ala!
Kabisa. Kweli true, by the way, true,
Kabisa.
Hamna hata ile story ya jogoo la shamba liwiki mjini.
very true.
Alafu jimbi kuwika ni lazima, hata kama ni usiku saa 9 utasikia jimbi linawika. Saa ngapi utasikia jimbi linawika? Yaani jimbi kuwika ni lazima na jimbi linawika popote. Alafu unyonge sio wa majimbi, ulitunukiwa makoo, akina sisi hatulii tunawika.
Si ndio? Au sio? Lakini pia Jimbi Christmas tu alichinja.
Yeah. Hilo si jimbi la hivyo.
Alichinjiki hilo.
Alichinjiki.
Ngoma inaitwa Kasuku wangu kutoka kwa K.O is still in the building up, by the way.
Hii ndio ilikuomoa by the way, ilikuweka kwenye mapo eh?
Yeah. Kabisa.
Nakumbuka paka Sultan 001 mwenyewe akiwa bado gavana. Ulikuwa bado high school hapo.
Yeah.
Sasa ndo by the way yako university size, eh?
Yeah.
Oh, saizi uko unasoma?
Mi niko Nairobi juu niko uni.
Uko kamwe.
Niko mimi nafanya film production and animation
Unasomea nini ndugu yangu? Okay.
Wow.
pale vile Multimedia University.
Okay.
Yeah.
Unataka kujishoot mwenyewe video zako, eh?
Nataka kuwa filmmaker. Pia unajua film iko na mambo mengi.
Yeah, iko na mambo mengi, very true.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
It's
Kwa hivyo sio mziki upo lakini buku pia liko.
Kabisa, Lazima.
Au sio? Form 4 tulitoka na D gani?
Okay, D zilikuwepo lakini C plus pia niliipata.
Mean grade.
Mean grade C plus.
C plus.
Nzuri.
Nzuri, hiyo
Nashukuru.
Regarding kwamba watoka Kikambala na C plus.
nzuri. Alafu tena ameingilia usanii na kutoka Kambala.
Na una usanii ndani. Na upige C plus bana.
Nashukuru.
By the way, mlisoma shule moja. Ulikuwa Shimo la Tewa?
Alikuwa Shimo.
Yeah.
Na mimi pia alikuwa Shimo, lakini sisi ni watu old age, stone age, kitambo huko bana, hatukupatana.
Alikuwa Shimo. Old boys.
Wakati yeye anaingia form 1 mimi tayari niko na demu 4.
Yeah.
Yeah, right. So by the way, tukimalizia malizia K.O kwa sababu ya time, umesema album tunaipata kwenye Boomplay, utapata the whole album pale, na pia social handles zako YouTube inakuwaje?
Yeah. Yeah. Social handles zangu unanipata kama official K.O Kenya. Yeah, ukiandika tu official K.O Kenya utakuwa unanipata kila mahali yani.
All right.
Yeah. Na hii album after sai kama baki ya siku 3-4 hivi itakuwa inapatikana worldwide. Unajua sometime pia unaiweka kwenye mitandao mingine inachukua muda kidogo afu ndo ina reflect. Kwa hivyo ndo manake sasa hii tu nimewekea pale Boomplay na nashukuru inafanya fresh. Iko almost 20K streams less than a
Wow.
Wow, wow.
week. So inafanya fiti sana kabisa naamini.
Na itazidi kupanda tu. Itazidi kupanda.
So amen kabisa.
Inshallah itafika milioni 1. Amen. Right. Trevi Toz hapa anasema Jimbi msalimu sana, anasema kuna Kuru, anasema mbona vita daily na Kelechi? Mimi sijasikia kama uko na vita na Kelechi.
Okay, ni wajua muziki nao una mambo mengi, saa zingine watu kidogo mashabiki pia wanaweza wakawagombanisha nini, lakini Kelechi is my bro. The fact that alikuwa anaongelelea lebo yangu nini, mimi sina tofauti na yeye.
Okay.
Ukiona kidogo nimemrekebisha ama nimemwambia kitu, jueni tu ni mziki tu, lazima kidogo tuambiane mawili matatu.
Right.
Yeah.
Wana kibao toka Taita huko kina Makanga Majoks anasema tunamkubali sana homeboy huyo, nafanya vizuri bana, anatipeperusha bendera huku.
Wow.
Kina Willy Bazuki Tale Birunda na kusalimia sana pale kwa mpigo tena zaidi.
Shukran sana.
Kina Lija Boy maeneo ya Eldoret pale yani. Nzuri sana.
Nashukuru sana.
Yani sasa hivi useme huu star umekukuja kwa umri mdogo sasa K.O.
Sana
Yeah.
Na bado uko shuleni.
tu.
Yeah.
Unaichukuliaje? Maana pale shuleni niko sure sasa hivi yani sana yani.
Mademu sio anakukimbilia sana, waambie tu waziwazi.
Una juggle vipi ndugu yangu?
Kweli. Okay, wajua sasa kwanza ni nijue mimi nataka nini, kwa sababu before niwe K.O, yani ndo kinajua nichukue nini ni hit, sikuwa hivi.
Hapo msichana angenitamani. Kwa hiyo mimi ina maana niko hivi kibiashara pia.
Mm. Mm.
Nikiweka marasta fresh hivi, ngoma zikichezwa kwa maredio nini, yani ni hiti.
Mm. Mm.
Niko kibiashara kukimbilia ndoto zangu.
Kweli.
Yeah.
Kwa hivyo nikikimbilia mahusiano ati kwa sababu mimi ni maarufu, na maana mimi nahiti, basi mademu wanipende, na sivyo.
Mm.
Wacha wapende muonekano wangu, biashara zikuje.
Okay. Uh-huh. Si ndio?
Kabisa.
Wacha wapende sauti yangu, wasikize mziki, kwa sababu mwisho wa siku mama kule nyumbani pia anangoja mkate.
Mm.
Uko very close na mamako sana by the way.
Kweli.
Yeah, nashukuru.
Yeah. Alitoka by the way, kuna time niliona walikuwa wamemshika kwa sababu sijui ya mashambo something.
Yeah. Ndo maana yake, alafu hiyo time ndo nashughulikia album, so ilikuwa siwezi nikaongelea album, ikabidi tena niongelee issue ya mama kwa sababu hiyo ndo ilikuwa inanitatiza.
Alitoka.
Mm.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu alitoka, hata kwa album launch alikuwa na yupo kwenye ngoma ya kwanza ya album.
Mm. Niliona ile.
Yeah.
Mm.
All right.
Yupo.
Sasa hivi uko single unapiga tu mziki.
Mimi yani nipo single yani, lakini da pia saa zingine yani nakuta kama vile ningekuwa na mtoto. Yani kuna msichana pale shule mwenye na mind.
Eh?
Lakini
Eh? Eh? Mpe shout out bana, anaitwa nani huyo?
aya, nikimtaja afu budake awe asikiza redio.
We sema wako wengi tu, we sema wako wengi tu. Si hata story ya budake anasikiza redio, wao wako wengi tu. Hai.
Yeah, but actually I like the ladies in the university because of their support.
Eh. Okay.
Yeah.
Inaonekana kwani ni support ni ya ladies peke yake?
Watoto wa kike kweli wakilishikilia jambo bro, wanalishikilia na moyo, yani kwamba
Mm. Lazima pia wata influence wale maboi wao nao pia wafuatilie tu.
kabisa.
Mm.
Very true.
Yeah.
So umesema kuna tour ya Jimbi Village.
Tour, yeah.
Yes.
Naingia huko mitaani Watamu, Kaloleni, alafu nimalizie na Kikambala. So hata kesho, mimi kesho nitakuwa Watamu pale, nitakuwa nampiga show pale ndani ya JJC Club and Restaurant, iko along Gede Watamu Highway.
Mm-hmm.
Kwa wale ambao wanajua JJC.
JJC Club and Restaurant.
Yeah.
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 Kesho bana Jimbi anakuja hapo, anatinga hapo mjengoni.
Kabisa.
Tuingie
Makamuzi yake mnayajua.
Kabisa.
ndani hapo, au sio?
Mm.
Kabisa. So takuwa na, unajua kila nikienda nachukua wenyeji wa kule.
Tuwakilishe.
Kwa hiyo kuna Tricks kule na Regan Dandi.
Tricks namjua, msalimie sana Tricks by the way. Na Regan pia.
Yeah. Yeah, so jamaa nitakuwa nao pale ndani ya JJC. Wafike tu pale, kiingilio rahisi kwa sababu nawapelekea album pia, so wasishtuke sana.
Mm-hmm.
Mziki unalipa?
Yaani mziki unalipa yani. Kiukweli nashukuru.
Umeona mafanikio ya mziki.
Yeah, nimeona sana.
Mashabiki zako nao kutoka Nakuru, Eldoret, Kisumu, Bungoma, Homa
Yeah.
The other places.
Bay, Busia, unawaambiaje? Maana naona umeamua bana kambe tua umeifanya mkoa wa Pwani sana.
Okay, nimefanya mkoa wa Pwani kwa sababu kule ni nyumbani nilikozaliwa.
Okay.
Lakini yani kiukweli
Mhm.
nimetaja Eldoret na Nakuru na sehemu zingine kama sijui mara 1000 hivi.
Mhm. Mm.
Nimetamani sana siku moja niende show huko kwa sababu nimeona kwa DM naambiwa bana njoo Homa Bay, njoo Eldoret, huko kuna mashabiki wako wengi
Mm. Mm. Mm.
Hata kuna mmoja anaitwa Coach Ronald kutoka Kabarnet, hongera sana kwa mziki mpoa KO, tembelea Baringo.
sana. Nitaenda huko majaliwa Mwenyezi Mungu, nitapanga either mwakani next year kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vinakuja. Na kwa sababu sasa niko Nairobi, unajua hapa ni katikati.
Yeah, inakuwa rahisi kumanuva.
Sasa si itakuwa rahisi huku na huku kwa ushirikiano wetu na pia watu kama nyinyi, basi tunaweza tukaingia huko tukawafikia mashabiki.
Mm.
Alright, hebu funga kwanza, waambie kitu tunapomalizia and then tufunge kidogo na tupatie kitu kidogo.
Ile one of your favorite ambayo iko kwa album ya sasa hivi ya Jimbi Village.
Yeah.
Kwanza favorite yako gani hapo kati ya zile 12?
Kuna ngoma inaitwa Ni Pepe.
Ni Pepe.
Yeah.
Eh?
Nasema basi ni busuma kwenye giza washa mshumaa, basi ni busuma kama ndege wote tutapaa, nguo yangu kauka nikuvae, usiniache niaibike, kwenye joto baridi unifae, nipapase nilainike, uwezo wangu si wa mali na gari, ila kidogo tutashia, hata yajapo majaribu makali, nitasimama kidedea. Chununiza za chununiza, kipofu mie nisiende shimoni, chununiza za chununiza, watufukie tukaishi peponi.
Za chinoniza.
Ni pepe, ni pepe.
Ai! Official KO, unaweza kumfollow katika social media handles zote.
Mwana unaimba.
Asante sana.
Unajiandikia by the way, unajiandikia music eh?
Yeah, mi naandika.
Ai, super talent. Super talent.
Nashukuru bro.
Oh, thanks for coming. Though time imekuwa limited, but next time, God willing,
Yeah.
Sure.
tutazidi kuengage tu.
Maana kungekuwa na time nyingi, ilikuwa tuna maswali pia kuuliza, sababu nyinyi wanamuziki wa pwani na ndumba. Tulikuwa tunataka kujua pia upande wako kindumba ndumba, babu yako tena labda ushatengeneza mambo ama bado.
Ama kwa sababu uko na Susumila pale tayari ashakuonyesha machimbo.
Lakini mimi namuamini tu Mungu yani.
Uko na mgenge karibu hapo.
Uko na Gates Mgenge ashakupeleka machimbo.
Lakini tu kuongelea tu kidogo. Niwaambie tu kwamba unajua unachokiamini ndo kinachokutokea.
Kweli.
Lakini mimi ni mtu, yani mimi namwamini Mungu sana yani. Si mambo na ndumba, naamini Mungu na katika bidii. Kwa hivyo unajua mentality ukiweka tu kule, unapotelea kule ukiamini unarogwa. Kwa hivyo ningekuwa naamini hivyo album isingekuwepo, leo nisingekuwepo hapa, nisingesoma, yani ningekuwepo tu.
Kweli.
Kwamba ni kijana wa Kikambala, ni hiti Kikambala na sehemu zingine alafu ibaki hivyo.
Yeah.
Lakini mimi najiongeza katika ndoto zangu na kuamini kwamba Mungu mwenyewe ndo ananipigania. Kwa hivyo yeah, kabisa.
Kazi na sala.
Yeah, si kazi na dawa.
Kabisa.
Tuko mbele pamoja. Official K.O, Instagram, Facebook, TikTok, kila mahali wanakupata.
Yeah, official K.O. Hata pale Facebook kwanza akiandika tu K.O Kenya, ananiona Jimbi pale.
Anaipata. Yeah.
Yeah.
Jimbi, asante kwa kuja mwanangu.
Asanteni sana pia na niombeni samahani kwa sababu nimechelewa.
Haina pressure, inaeleweka mzee.
Yeah.
Inaeleweka, jiji lina mambo hili.
Kabisa.
Hata mshahara uchelewa.